Mimi ni Sudi Mnette. Katika mahojiano haya nimebahatika kumpata Waziri wa Katiba na Sheria wa Tanzania Profesa Palamagamba Mwaluko Kabudi, na mzizi wa juhudi hii ni baada ya shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch kutoa angalizo kwa serikali ya Tanzania kwamba inapaswa kuchukua hatua madhubuti ili kuondoa hali ya kuzorota kwa hali ya haki za binadamu kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika Novemba 2024. Katika taarifa yake ya hivi karibuni ya shirika hilo imeelezwa kwamba tangu mwezi Juni mamlaka imekuwa ikiwakamata kiholela mamia ya wafuasi wa upinzani, kuzuia mitandao ya kijamii, kupiga marufuku vyombo binafsi vya habari na imekuwa ikihusishwa na utekaji nyara na mauaji ya kiholela ya wakosoaji wa serikali. Mtafiti mkuu wa Afrika katika shirika la Human Rights Watch Oryem Nyeko anasema mamlaka ya Tanzania zimeonyesha kuongezeka kwa kutovumilia uhuru wa kujieleza kwa kuwabana wakosoaji wao na wapinzani wa kisiasa na kutoa wito kwa serikali kukomesha haraka wimbi la ukandamizaji au hatari ya kuongezeka kwa mazingira ya kisiasa ambayo tayari yana wasiwasi. Kwa bahati nimempata katika mahojiano haya Profesa Kabudi, na nilitaka kujua wao serikalini huko Tanzania wanaizungumziaje ripoti hii.
Human Rights Watch walichosema hakiakisi hali halisi ndani ya nchi. Hakuna nchi ambayo imekamilika, lakini hali ya haki za binadamu nchini Tanzania haijazorota kama ambavyo Human Rights Watch wamekuwa wakieleza. Serikali imeendelea kusimamia katiba na ina chombo cha katiba cha kupitia matukio yote yanayohusu haki za binadamu, nayo ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, na ambao wanafanya kazi na wastahili. Lakini wananchi wanayo nafasi kubwa kabisa ya kuchukua hatua ikiwa kweli hayo yanayosemwa na Human Rights Watch yangekuwepo. Kwa hiyo mengi mimi yametiwa chumvi na mengine yamechukuliwa nje ya muktadha na mengine yamewekwa katika hali isiyokuwa halisia.
Lakini wametaja kwa majina wakisema kwamba tangu Juni mamlaka imekuwa ikiwakamata kiholela mamia ya wafuasi wa upinzani, kuzuia mitandao ya kijamii, kupiga marufuku vyombo binafsi vya habari.
Sio kweli hata kidogo. Unajua hatua zote ambazo serikali inazichukua ni kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, taratibu, mila na desturi. Sasa kama wao Human Rights Watch wasiseme tumevunja sheria, waseme je, sheria hiyo wanadhani ina kasoro? Kwa hiyo Human Rights Watch wanachokisema hakiakisi ukweli. Pale ambapo hayo matukio yanatokea, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeunda Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambayo inakusanya matukio aina yoyote hayo na kuishauri serikali. Unajua tunaelekea katika uchaguzi, kwa hiyo mengi yatasemwa, lakini ni vyema yanaposemwa mtu akayapima. Na ndio maana nakushukuru wewe kunipigia simu ili na mimi nikupe upande wa serikali inayaonaje. Serikali haipuuzi jambo lolote linalosemwa, inalifanyia uchunguzi na kulichukulia hatua, lakini mengi yanayosemwa na Human Rights Watch yametiwa chumvi, yameelezwa nje ya muktadha halisi na yamejenga picha kama vile serikali inafanya mambo nje ya sheria. Hakuna aliyekamatwa na serikali bila kufuata taratibu za sheria, kwa sababu serikali lazima ifuate sheria, na sheria inayoeleza jinsi ya kumkamata mtu na kumhoji ni the Criminal Procedure Act ya mwaka 1985 kama ilivyorekebishwa mara kwa mara, lakini na sheria nyingine. Na pale mtu anapoona sheria hizo hazikufuatwa kama zilivyoelekezwa, basi ana haki ya kwenda mahakamani, na mahakama si mara moja zimetoa maamuzi na kutengua wakati mwingine maamuzi ya serikali baada ya kuitafsiri ile sheria na jambo ambalo serikali imelitekeleza.
Waziri, mapema mwezi Septemba, kwa mujibu wa shirika hili, inasema uchunguzi wake uligundua mtandao wa NetBlocks kuthibitisha kuwa Tanzania imezuia upatikanaji wa mtandao wa kijamii wa X. Tovuti ya NetBlocks ilizuia wakati wa Tanzania wakijihusisha na mjadala wa mitandao ya kijamii kuhusu upotevu wa watu. Hili
Hizo ni tuhuma ambazo hazina, ni lazima zithibitishwe. Unajua ndugu Mnette, tukichukua kila linalosemwa na kila mtu basi na kuyaamini, tutakuwa hatusemi ukweli. Mitandao wa X kila mtu anautazama na uangalia. Ibara ya 30 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka mipaka katika haki na uhuru wote.
Kwamba haki na uhuru wote, moja, mpaka wako wa kwanza ni pale inapoingilia haki ya mtu mwingine, lakini mpaka mwingine ni pale inapohatarisha usalama, inapohatarisha amani au inapohatarisha afya ya jamii, kama ilivyotafsiriwa na mahakama ya rufaa katika kesi ya Ole Kukutia Pumbuni na Jaji Kisanga.
Oktoba 2, mamlaka ya mawasiliano TCRA ilisitisha leseni za kuchapisha maudhui ya mtandaoni kwa Mwananchi Communications, wachapishaji wa magazeti ya Kiswahili na Kiingereza, baada ya kuchapisha video ya vibonzo iliyomuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akitazama taarifa kuhusu utekaji nyara huo wa TCRA.
Ndio.
Huu ni mfano mwingine na huu nao
Sheria ya TCRA ambayo inasimamia maudhui imewapa mamlaka hayo. Kwa hiyo TCRA hawakufanya jambo la kiimla. Sheria ile ile iliyoanzisha mamlaka ya mawasiliano Tanzania imewapa jukumu hilo la kupitia maudhui na kuyafungia na kutoa sababu na muda. Kwa hiyo hiyo Mwananchi Online haijafungiwa milele. Na ukumbuke mimi nimewahi kuwa kwenye bodi ya Mwananchi, na nilipokuwa katika bodi ya Mwananchi wakati huo gazeti la Mwananchi liliwahi kufungiwa. Gazeti la East African liliwahi kufungiwa kwa sababu lilitoa katuni ambayo kwa mila na desturi za Kiafrika haikuendana na mila zetu. Sasa ingekuwa TCRA wamefanya jambo hilo nje ya sheria ningewaelewa, lakini Human Rights Watch ni Watanzania, wanazifahamu mila na desturi zetu, ni wazungu. Sasa kama hawafahamu na kama wao wenyewe Mwananchi wana haki ya kwenda kulalamika, sheria ile imewapa mtu yeyote anayefungiwa haki ya kukata rufaa kwanza katika mamlaka husika, na kama hajaridhika ana haki ya kwenda mahakamani kutumia kitu kinaitwa Judicial Review of Administrative Action. Walifanya hivyo? Kama hawajafanya hivyo, ina maana wameridhika na hatua iliyochukuliwa kwa mujibu wa sheria ya TCRA.
Tunazungumzia mifano ya ambayo wewe umesema wakati mwingine kwamba ni uzushi, inatiwa chumvi. Maanake mimi nataja
Kama hiyo imetiwa chumvi, hiyo imetiwa chumvi kwa sababu huyo hakuzuiwa kiimla, amezuiliwa kwa mujibu wa sheria na amepewa nafasi ya kukata rufaa. Human Rights Watch wamesema sheria hiyo inampa haki ya kukata rufaa. Nisaidie Mnette. Je, hiyo taarifa, hiyo ripoti imesema huyo mtu ana haki ya kukata rufaa au imesema alizuiwa?
Septemba Tukiachilia mbali hilo, mfano mwingine Septemba 23 polisi waliokamata viongozi wa Chadema, Freeman Mbowe na Tundu Lissu na wengine na wa chama hicho kabla ya maandamano ambao walipanga kufanya kupinga baadhi ya mambo ikiwemo hilo linalotangazwa.
Polisi walitoa sababu kwa nini wamewakamata na baadaye kwa nini wamewaachia kwa mujibu wa sheria. Na kama hao waliokamatwa wanaona sheria ya kufuatwa, wana haki ya kwenda mahakamani chini ya sheria ya the Basic Rights and Duties Act ambayo inawaruhusu kwenda kukata sheria. Kwa hiyo sheria za Bunge la Tanzania kupitia sheria ya the Basic Rights and Duties Act wana haki ya kwenda mahakamani na kusema walikamatwa kinyume cha sheria, na mahakama itatoa uamuzi. Hawezi kuwa kila mtu anaitafsiri sheria, ama sivyo pangekuwa hakuna sababu ya mahakama, pangekuwa hakuna sababu ya watu kusoma sheria. Chombo ambacho kimepewa kazi ya kutafsiri sheria ni mahakama. Ndio maana ninasema mambo mengine yanachukuliwa nje ya muktadha.
Upo wakati mwingine wasiwasi ambao wanasema vyombo vya kusimamia sheria kama mahakama zinaingiliwa, wamekuwa wakionyesha wasiwasi huu.
Ndugu yangu Sudi Mnette, hakuna mahakama zenye weledi kama mahakama za Tanzania. Tusidharau Tanzania. Tanzania is not a banana republic. Tanzania is not a banana republic. Hiyo ni dharau kubwa sana kwa Tanzania, nchi ambayo katika bara la Afrika imefanikiwa kuwa taifa na sio mkusanyiko wa makabila. Kwa hiyo wazungu wana tabia ya kuwaangalia Waafrika wote wanafanana, hawajui kwamba nchi za Kiafrika hazifanani.
Hii ripoti
Au Human Rights Watch, utaki usitaki, Human Rights Watch nani anawafadhili? Nani anawahisani? Maana fadhila za Mwenyezi Mungu. Nani anawahisani ndugu yangu Mnette? Kwa hiyo nakushukuru sana kwa taarifa yako, na muda umekwisha, naingia kwenye kikao.
mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, swali la mwisho kwamba mazingira yanayotilia shaka kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, kwamba wanaonesha labda hili na haya yanayotokea yanaelekeza hali mbaya ya kutofanyika uchaguzi usio salama. Unasemaje kuhusu hili Mheshimiwa Waziri? Na msikilizaji, kama unavyosikia hapo, sikupata jibu, maswali yalikuwa mengi na muda wa waziri ulikuwa mdogo. Tutabahatisha kumtafuta wakati mwingine. Ni waziri wa Katiba na Sheria wa Tanzania huyu Profesa Palamagamba Kabudi, lakini kimsingi namshukuru kwa ushiriki wake. Mimi ni Sudi Mnette na asante kwa kunisikiliza.